Waka wanaona jasho, yani wanaona jasho na kichwa kuumwa. Ndio kasra hiyo. Walipokuwa wanaumwa sasa, ndio nikawapeleka hapo hospitalini watoto hao wa kwanza. Kampeleka, nilipompeleka akaambiwa sijui ana kijocho, akaendelea kupimwa kijocho, sijui akimaliza tena maji naongezewa. Mtoto tu akitulia kichwa tayari anaanza tena kwa tumbo. Akipo, yani sina ugonjwa, yani wa kutoa jasho tu na kichwa, yani watoto wangu wameenda wote. Yani watoto hao hata mtoto wa kwanza alikuwa anatembea kabisa, sikumpeleka hata sijui kwenye nani usafiri, alikuwa anatembea yeye mwenyewe. Nikama nikampime kwanza mtoto anaumwa kichwa, akapewa hata tu dawa. Sasa alipopelekwa mtoto akaenda, nilimpeleka hapo nani Ngashanda pale, duka la dawa. Sasa alipokuwa lakini na wengine kesho tena wakaanza kuuma kichwa, nikasema hivi jamani, hao tuwapeleke Somanda hao. Tukawapeleka hao wawili sasa hao Somanda, wakaenda wengine nikabaki nao hapo hapo, lakini na wengine tu wakaendelea. Ugonjwa ni ule wanatoa jasho, lakini walipotibiwa wakaacha tena jasho kutoa, lakini wakamaliza nguvu. Sasa watoto wangu wote nguvu wakamaliza, wanasema yani ukimwambia unaumwa nini, yani sina nguvu. Lipopimwa akasema sina, yani sasa umepona kichwa? Eh, nimeshapona na tumbo lakini nguvu sasa hamna. Yani mimi hapa yani ni mwisho jamani, nisaidieni jamani, saidieni duniani jamani, watoto wangu jamani, nitapata wapi? Mimi na watoto sita, lakini wamebaki tu wawili sasa hivi jamani.